Mgigizi sijui kampa jina, anasema eti akija mtu hapa Iringa, akija mkuu wa mkoa bila kujipendekeza kwa huyo mgigizi, sijui ameita mgigizi, sijui akija mkuu wa wilaya bila kwenda akimaanisha huyo kiongozi wetu, bila akija mkuu wa wilaya bila kujipendekeza kwa huyo mgigizi, sijui nani, bila kujipendekeza, anakuwa kama hajafika Iringa. Hii ni falsafa ya kawaida kabisa. Yaani hii ni falsafa ya kawaida kabisa. Mnaweza mkawa 10 kwenye nyumba, si ndio? Lakini mwana anayemlea mama ndio atapendwa na mzazi. Mwana anayemlea baba ndio atapendwa na huyo baba. Sasa kwa nini tusijiweke karibu na huyo anayemwita mgigizi? Kwa nini tusijiweke karibu? Tutakosa kujiweka karibu. Sisi tulikuwa tunapata changamoto hapa kwenye mkoa wa Iringa, watoto njiti wanakufa kwa kiwango kikubwa. Katujengea jengo pale zaidi ya milioni 400, sijui jengo 500, watoto njiti sasa wanapata huduma. Tusijipendekeze kwa sababu gani? Hatuongelei swala la mtu kwamba yeye ana hela anafanya biashara, tunaongelea swala la nafsi ya mtu. Tulikuwa hapa Iringa tuna changamoto kubwa kweli kweli ya damu. Wachangiaji wa damu wapo, watu wanajitolea, wanataka kujitolea damu, hakuna sehemu ya kuweka. Serikali kwa kipindi kile ilikuwa haina fungu. Mtu kajenga jengo zuri la kisasa, watu sasa hivi wanatoa damu. Tunayo maeneo ya kuhifadhi, tunalo eneo zuri na la kisasa hapa kwenye hospitali ya mkoa la kuhifadhia damu. Mtu huyo anayemwita mgigizi ndio kajenga. Hapo si mgigizi, si nafikiri ndio hivyo amemwita hivyo. Ndio yeye kajenga. Sasa msitegemea mimi sijipendekeze kwake kwa sababu nakuogopa wewe. Anawahudumia wananchi wa Iringa. Kwa nini? Tunajua hapa changamoto kubwa inayotokana na bodaboda. Tunajua changamoto kubwa inayotokana na ajali za bajaji. Kajenga jengo zuri na la kisasa, kiwanda cha viungo bandia. Hategemei hata senti moja kama return kwake. Hapa hospitali ya mkoa kajenga. Hivi tusimpongeze? Yaani tusimheshimu. Kwa sababu gani? Kwamba tunaogopa Nyalusi atasimama kwenye mikutano ya hadhara atasema serikali inajipendekeza kwake. Mtu ambaye anafanya vitu hivyo kwa serikali yetu. Theater pale mwende mkaangalie, ya kisasa na ya kisasa. ICU ya kisasa mtu kajenga. Tumepata VIP, si ndio? Jengo la VIP ambalo inawezekana hadhi yake hospitali zote za kanda hapa hazipo. Katujengea yeye, hategemei return hata senti moja. Alafu ndokea mtu mmoja anasema eti tunajipendekeza. Hivi kweli mkuu wa mkoa asimshukuru mtu huyo kwa kufanya jambo kubwa hivyo kwenye mkoa wake? Mkuu wa wilaya asifanye shukrani, mstahiki meya na madiwani wake wasifanye, mkurugenzi asifanye? Itakuwa mambo ya ajabu sana. Itakuwa mambo ya ajabu. Michango mikubwa kwenye halmashauri hapa, michango mikubwa ametusaidia kwenye masuala ya usafi wa mazingira. Kwenye halmashauri hapa tutakumbuka mabati sijui kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa alitoa, simenti kwa ajili ya umaliziaji wa miundombinu yetu. Tusimsaidie? Tuna tatizo hapa la udumavu, zaidi ya lita 2500 anazitoa karibia kila siku kwa watoto zetu wanakunywa maziwa kwenye mashule, zaidi ya lita 2500 hivi hivi, na mtoto wa Nyalusi pia anakunywa. Mtu kama huyo usisogeze kwake, usijipendekeze. Ni kitu cha ajabu kabisa. Sisi hatusemi hivyo wala na ndugu zangu niwaambie, mtu kama huyo angekuwa anafanya jambo hili kwa sababu anafanya biashara, anataka kulipa, kukwepa kodi, si ndio? Labda angekuwa anataka kukwepa kodi. Service levy yetu hapa halmashauri ya manispaa ya Iringa ni kama bilioni 1 na point, bilioni 1 kama point 5 hivi, si ndio? Ndio service levy. Yeye peke yake analipa milioni 900. Peke yake milioni 900. Yaani zaidi ya nusu ya service levy ya biashara zote kwenye halmashauri ya manispaa ya Iringa inalipa kampuni ya Asas. Alafu eti mtu kama huyo eti usijipendekeze, eti usisogee karibu yake. Sio swala la kujipendekeza, yani eti usimshukuru. Yaani eti tumtenge, eti anasema yule maskini tu anajiendesha kwenye gari mwenyewe. Hoja za kipuuzi za kitoto kabisa. Hoja za kitoto kabisa kabisa. Mara kadhaa mashahidi wana Iringa tunaenda pale TRA, ni katika makampuni yanaongoza kwenye ulipaji wa kodi.
Yaani ukienda kwenye kila tuzo ya TRA, ASAS wanaongoza kwenye ulipaji wa kodi. Anasema sijui wananyanyasa madereva. Sasa kama dereva eti anasema wananyanyasa madereva kwa sababu ya uwizi wa mafuta. Sasa mtu yote akiiba si anatakiwa hukumiwe? Yaani utamwacha kwa sababu eti wewe unatoaga msaada, eti kwa sababu wewe mwanasiasa kwamba huyu anaiba nyumbani kwako, eti anasema namwachia tu. Hatusemi haya kwa sababu yeye ni mjumbe wa NEC. Hatusemi haya kwa sababu yeye ni mtu tu wa hapa mjini. Hatusemi haya kwa sababu tuna ukaribu naye ama tunajuana naye. Hatusemi haya kwa sababu labda anatupa pesa sisi binafsi, mimi kama meya au kama kiongozi yoyote. Hatusemi haya kwa sababu tunajipendekeza kwake ili atupe misaada sisi binafsi, lakini tunasema haya kwa sababu anaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya mambo, anawasaidia wananchi wa mkoa wa Iringa, na tunasema wazi, na mimi kama meya wa halmashauri, kwa kutambua mchango wake, nitasema popote bila uoga kwenye majukwaa ya wazi kwamba mtu huyu anahitaji kupewa nishani, na nishani anayotakiwa kupewa wala sio nishani ya makaratasi. Anatakiwa kupewa nishani ya shukrani ya maneno kwa kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Ndio jambo pekee ambalo tunaweza kulifanya kama ritani kwake.